Katika kaunti ya Busia linaendelea kuzua tumbo joto miongoni mwa wenyeji wa kaunti ya Busia, huku baadhi ya viongozi wa kisiasa katika kaunti hiyo wakitoa wito kwa vitengo husika kuhakikisha kuwa linakomeshwa mara moja. Kwa hivi punde kuendeleza mjadala huo ni mwakilishi wa wanawake kaunti ya Busia Catherine Omanyo kumradhi, pamoja na mwakilishi wa wadi ya Malaba ya Kusini Boniface Mamai Ekada, ambao wameelezea hofu yao kuwa huenda visa vya ama wizi wa sukari katika kaunti ya Busia ukafungwa ama vikafunga wenyeji na kuathiri uchumi, huku wakitaka serikali kuingilia kati na kuzuia wizi huo.
Sugarcane poaching, nimesikia Mheshimiwa Boniface akisema. Tafadhali mkijua watu wenye wanafanya hiyo maneno, ambieni polisi, kwa sababu kampuni za miwa zikifunga kwa sababu hazina miwa ya kushaga, yule mzee, yule mama ambaye amekuwa anauza pale uji, kijana ambaye amekuwa anafanya pale kazi atakosa kazi. So tafadhali tujaribu sana kukomesha maneno ya sugarcane poaching so that watu ambao wameajiriwa kule wazidi kupata hiyo ajira.
Mambo ya miwa, nataka nitangaze hapa ya kwamba kuna baadhi ya watu wameanza kuiba miwa ya watu wetu hapa, wanazunguka hapa wakiiba miwa. Tafadhali tunataka hao watu wakomeshwe, kwa sababu watafanya our industries katika kaunti yetu ya Busia isiweze kufanyika vizuri. Kama kuna watu wanakuja kufanya rejareja ya kununua miwa kwa bei ya chini, tafadhali tukatae hiyo maneno, tuweze kuunga mkono ili tuweze kupata zile factories zetu zikitutengenezea sukari tukiendelea mbele.
Bila shaka unaendelea kutazama taarifa hizi ambazo nitasema zimekamilika kwa sasa. Asante sana kutazama yanayojiri. Kumbuka mwendo wa saa 7 kamili utapata taarifa zaidi kwa lugha ya Kiingereza, bila kusahau taarifa tunazozifuatilia za